Kwenye maisha umeshawahi kusikia mtu amekosea masharti? Umeshawahi kusikia? Tafsiri yake ni nini? Msinong'one jamani, muongee tu na mimi hapa. Fanyia kazi maagizo ya Mungu kwenye maisha. Ulishawahi kusikia kwamba mtu amekosea masharti? Ulishawahi kusikia? Tafsiri yake ni nini? Alivyotakikana kufanya hajafanya. Maana yake yale mambo yamefanyaje? Yamemrudi. Je, kwa Mungu je? Hayo mambo yapo? Yapo eh? Nashukuru sana kwa kuelewa hivi. Kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 16 hadi 20. Zingatia mstari wa 16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Fanyia kazi maagizo nani? Kulikuwa na wanafunzi 11 ukitoa yule Yuda Iskarioti. Yesu alipomaliza kazi yake, nikumbushe baadaye jamani, tuna leo hapa tunalindwa. Akawaambia, niko nanyi hapa lakini mnisikilize. Baada ya mimi kutokuwa nanyi, mwende kwenye mlima uitwayo mlima wa Galilaya. Galilaya. Kama Njombe kulivyo na milima na vilima, ni kweli sio kweli? Lakini Yesu aliwaelekeza ni mlima upi atafika. Nini nachomaanisha? Kinachomaanishwa ni kwamba ni kufanyia kazi maagizo nani? Ya Mungu. Siku ambayo ukianza kushindana na maagizo ya Mungu ndiyo siku ambayo utapiga mstari wa kutokuendelea. Maana yake wewe utakuwa ni adui wake, sio mtoto wake. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Aliowaagiza nani? Yesu. Milima ilikuwa ni mingi, lakini uko mlima ambao waliagizwa wawepo, ambapo Yesu atafika. Tuko sote hapa tulipo, kila mmoja anaweza kuwa na agizo lake tofauti na mwenzake, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka au miaka. Ninawapeleka taratibu taratibu, ili somo lina positive na negative, lina sura mbili. Sura njema ni wale watu ambao wako tayari kufanyia kazi maagizo ya Bwana. Sura ya pili ni wale watu ambao hawako tayari kutofanyia kazi maagizo ya Bwana. Wale ambao wako tayari wana fungu lao, na wale ambao hawako tayari wana fungu lao. Tunaweza kulaumiana, tunaweza kuchukiana, tunaweza kusemana, lakini siri ni moja tu, kufanyia kazi maagizo ya Bwana. Kama unataka ufanye mabadiliko ya kweli kwenye maisha yako, kama unataka ufanye mabadiliko ya kweli kwenye afya yako, kama unataka ufanye mabadiliko ya kweli kwenye jamii na familia yako, uwe tayari kufanyia kazi maagizo ya Bwana. Ukiyasikia ukayaacha, Mungu anasema ninamwangalia yule anayesikia neno langu na kutetemeka na kufanyaje na kulitenda.
Tu kutetemeka, ila na kulitenda. Kwa hiyo ukiendelea hapo, naona na walipomuona walimsujudia. Pale alipokubaliana kwamba wakutane na huyo Mungu, alipoagiza wepo, ndipo Yesu alipotokea, wale watu wakasujudu. Wengine kati yao ukisoma waliona shaka, kama vile watu wanavyoona shaka, eti kweli Mungu anaweza kukulinda hivi hivi? Kweli Mungu anaweza kuponya hivi hivi? Kweli Mungu anaweza kubariki hivi hivi? Ni kweli kwa mtu asiyekuwa na shaka. Yesu au Mungu ili akutane na wewe, atakutana na wewe kuna yale maagizo aliyokuagiza. Atakutana na wewe kuna yale ambayo alikuagiza ufanye. Ndipo Mungu barabara yake ilipo. Ndipo ambapo yeye atakutana na wewe. Hakutani na wewe nje ya yale maagizo yake. Hakutana na wewe. Hata Yesu Kristo alipokuja alitenda alotakiwa kutenda, kwa sababu alikubali yale maagizo ya Mungu kuyatendea kazi. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Leo hii kuna watu wanabatiza sio kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jamani, duniani tunaona mengi. Maagizo ya Mungu hayageuki geuki, yanabaki yameimarika. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Yesu anakuja kuzungumza na watu mahali ambapo aliwaagiza akawakuta hapo, ndio akazungumza nao. Kama alipowaagiza asingewakuta, asingezungumza nao. Kwa hiyo ingemlazimu kuanza kuwatafuta wako wapi. Ni kweli si kweli? Yako maagizo kwenye Biblia, neno lake, ambayo yako tofauti tofauti na kulingana na nani na nini anafanya. Mungu akusaidie kufika hapo. Tuanze na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Mungu hakufundishi ili kukujengea hofu. Mungu anakufundisha ili kukujengea uelewa ili ubarikiwe. Amen. Sawa sawa, watu wa Mungu. Mungu hakufundishi ili kukujengea nini? Hofu. Ila Mungu anakufundisha ili akujengee uwezo wa kuelewa ili akubariki. Ili baraka tuziimbazo ziwepo kwenye maisha yetu. Nimefika Kumbukumbu la Torati. Tutasoma mstari by mstari, lakini yamkini tusimalize sura yote. Na anza kusoma na ile positive habari njema. Biblia inasema, itakuwa mtapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu, Mungu wako, kwa bidii. Itakuwa utapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote Kutunza, kufanya maagizo yake ni kuagizayo leo. Huyu ni mtumishi wa Mungu, alisimama kwa neema ya Bwana aliyopewa na Mungu, akifundisha watu wa kanisa, watu wa Mungu ambao Mungu alimpa kibali kwa wakati huo kufundisha. Leo ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Lakini kutunza na kufanya maagizo yake yote, ndipo atakapokutukuza katika mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Ukiwa mjini baraka, ukiwa shambani. Kuna mahali amesema baraka zitakufuata, ila siri ni moja, maagizo. Na leo nitawapa maagizo ya kwenye uchumi. Mko tayari? Ehe. Nasema hivi, leo nitawapa maagizo ya kwenye uchumi ili sasa uwe na hela. Sema uwe na hela. Unataka ufanye nini? Utabarikiwa mjini, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako wadogo wa kondoo zako. Utabarikiwa kapu lako na chombo cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako. Ehe. Kuja wapi? Alafu atawafanyaje? Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Wakati umefanya nini? Wakati umetunza na umefanyia kazi maagizo yake.